Mheshimiwa Uhuru Muigai wa Kenyatta, Mheshimiwa Uhuru Muigai wa Kenyatta, mimi nilikuwa nataka nikuambie neno moja. Mimi nilikuwa nataka nikuongeleshe neno moja kwa siku ya leo, kwa sababu tumeona wewe, tumekuangalia vizuri sana, wewe tumekusoma eh? Tangu uache mambo ya uongozi ukaenda nyumbani, ukaretire ukaenda nyumbani, tumeona wewe ndio unafanya kitu tunaita incitement. Mheshimiwa Bwana Uhuru Muigai wa Kenyatta, wewe Uhuru Muigai wa Kenyatta, wewe tumekuona wewe ndio unafanya incitement, wewe ndio unataka watu wetu wapigana hapa nchi yetu, na sisi hatutaki mambo kama hiyo. Tunaangalia mheshimiwa alikuwa wa kwanza, alikuwa anaitwa Jomo Kenyatta, aliongoza miaka yake 15 vizuri, akaenda nyumbani. Tukakuja rais wa pili alikuwa anaitwa Daniel Toroitich arap Moi, akaongoza for 24 years, akamaliza akaenda nyumbani. Tukakuja mwaka wa 2002 tukaingiza Kibaki kwa kiti, tukaingiza Kibaki kwa kiti, akaongoza for 10 years. Mheshimiwa Bwana Mwili wa Mwai Kibaki akamaliza tamu yake akaenda. Tukakuja wewe, tukakuja wewe, tukakuja wewe, tukakuja wewe, ukapewa miaka 10, ukaanza mwaka wa 2013 ukakuja kumaliza mwaka wa 2022, ndio ambapo Mheshimiwa William Samoei Ruto akaingilia hapo. Lakini tumekuchunguza wewe Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta, wewe tumekuchunguza sana na tumekuangalia sana, na usikuje ukafikiria sisi wa Kenya hatujui. Tumekuangalia, tumeona wewe ndio unataka kuleta vita katika nchi yetu, kwa sababu wewe ndio namba one unafanya incitement, unaenda kuambia vijana ati mtetee nchi yenu, na wewe ndio ulipeana kiti mchana peupe, wewe ndio ulipeana kiti mchana peupe, watu wakiwa wamekuona. Sisi tumeshangaa sana na umeanza kuanza kulima. Mheshimiwa Bwana William Samoei Ruto achamaliza hata miaka 2 hata miaka 3. Wewe ndio tumechunguza, tumechua ni wewe ndio umehusika na hii maneno. Na mimi nilikuwa nataka nikwambie kama Mkenya wewe Uhuru Muigai Kenyatta wewe, mimi nataka nikwambie kama Mkenya, uwachane mambo ya hiyo mchezo uko nayo wewe. Marais wengine waliongoza wakamaliza vizuri, marais wengine walimaliza vizuri sana, wakaenda nyumbani wakapumzika. Na sisi tunakuambia uwachene mambo ya siasa ya Kenya. Wewe ndio ulipeana kiti mchana peupe, watu wakiwa wamekuangalia, ulimwengu ilikuwa inakuangalia vile unapeana kiti. Saa hiyo umeanza kuchimba Mheshimiwa William Samoei Ruto kutoka nyuma polepole, ukafikiria sisi hatukuoni, lakini tunakuona. Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta, mimi nakuambia tumekuona vizuri sana, tumekuona huko na mchezo mwingi sana. Wewe ndio unafanya ni sentiment, mnataka nchi yetu tuanze kufurugana, mnataka nchi yetu tuanze vita, mnataka nchi yetu tusianze kuangaliana vizuri. Hiyo sio nchi. Angalia DRC Congo, vita ile iko DRC Congo, vile watu wamama wanapeleka watoto wana, wamama wanabeba watoto wanatembea one week hakuna maji. Hiyo ndio maafa mnataka kuleta nchi yetu. Wewe Mheshimiwa Bwana Uhuru Muigai wa Kenyatta, angalia DRC Congo vile watoto wanasumbuka, angalia DRC Congo vile vijana wanasumbuka, angalia DRC Congo vile wasee wanasumbuka, angalia DRC Congo vile wamama wanaendelea kulia usiku na mchana. Wewe pia unataka nchi yetu tuelekee hapo, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu hatutakubali. Ule mtu ako na kiti saa hii ni Mheshimiwa William Samoei Ruto. Hatutakubali hiyo upusi, Mheshimiwa Bwana Uhuru Muigai Kenyatta. Mimi nakuambia mchana peupe, hatutaki hiyo upusi yako wewe uko naye. Wewe ulitayo uende nyumbani, hata wewe pia uende kulima ufuate Rigathi Gachagua, muende pamoja, muwachane mambo ya siasa ya Kenya, muwache kutusumbua na hatutaki upusi yenu. Wewe Bwana Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta, sisi hatutaki upusi yako wewe. Wewe uende ukae huko, ukae Gatundu, ukae Gatundu, ukae huko, nyamaze huko. Sisi hatutaki maoni yako, sisi hatutaki mambo yako yote. Wewe uende ukae, ulinde bibi yako, mkae hapo, lakini mambo ya Kenya muwache. Mheshimiwa William Samoei Ruto aendeshe Kenya vile ulimpea sword, na sisi tunataka namna hiyo. Sisi tunataka nchi yetu tuendelee salama salameni. Sisi tunataka nchi yetu tuendelee kuombeana mazuri. Sisi tunataka nchi yetu tuendelee kuangaliana, hata kama mtu unakula sukuma kwa nyumba yako unarara. Tunataka nchi yetu.